Vizuri sana. Yeah, yani nilikuwa niko hapa tu niko nasubiri wewe uje.
Yeah, mimi nilikuwa nasema subiri kwa hamu.
Niona umekawia sana nikasema sasa huyu msichana atakuja ama hatakuja.
Ai, si unajua autobisi tena.
Ah, okay.
Tuko samedi inabidi. Mbona vipi? Mbona uko sawa?
Sikia, sikia.
Nisikie nini?
Sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Ehe.
Hapo nje kuna mtu wa kanisa akituona.
Bebe, mtu wa kanisa itakuwa vizuri.
Unajua mimi ni mtumishi, akiona kama tuko pamoja na hatujaoana itakuwa vizuri. Unajua?
Sasa itakuwa vizuri kwa sababu tunataka kufunga ndoa, nisikie nini?
Sikia. Ongea polepole basi, ongea polepole.
Niongee polepole.
Unajua, sikia nikwambie. Mke wangu tuliachana naye, unajua hakuja kwa siku nyingi. Naomba sasa tunaoana tena ya mzuri, tunafanya ndoa, si unajua. Kwa kwanza tujifiche kwanza kidogo, jifiche kwanza nimuone, itakamata dakika moja tu.
Nachi.
Dakika moja. Kuya kwanza. Kuya kwanza.
Kwani vipi? Mapenzi tena ya kwanza kufichana mapenzi gani tena? Sasa uniache nitaenda mimi mwenyewe huko. Mpaka uende unanishika, niachie sasa. Uende sasa. Kwani hapo unaona nitaingia wapi? Hapa nitaingia wapi sasa? Hapo unaona nitaingia wapi? Hapo unaona nitaingia wapi sasa?
Ah, karibu.
Starehe.
Sasa mbona umefika hujapiga simu?
Basi mtumishi, hapa ni nyumbani ya mtumishi, kwa nini nipige simu? Umetuambia hapa ni nyumbani kwetu, anytime nikitaka nitakuja.
Ah, sasa kuna wakati mwingine naomba kupiga simu, sio kukuja kuja tu.
Na wewe umetukaribisha nyumbani kwako, umesema hapa ni nyumbani kwetu.
Ah, okay. Okay, kwa sema nini basi? Okay, karibu basi.
Nilikuwa nataka tu kupita hapa unipatie tu baraka, uniombee kidogo kisha niondoke. Naenda kwenye njia zangu.
Okay. Ah, lakini kuna wakati mwingine naomba kupiga simu, sio kukuja kuja tu. Hii sio toilet.
Mimi nachukua nyumba ya pastori kama nyumba yetu, hapa ni kwetu, nakuja kuhitaji baraka pastor.
Ba, okay, hakuna tatizo basi. Yaani unahitaji maombi.
Ya, nahitaji maombi, naona kama ufurahi pastor.
Ah, usijali, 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 kila kitu kiko vizuri, nitakuombea. Okay.
Okay. Chuma niambia naenda kujificha juu ya huyu dada huyu. Mchungaji, narudi naenda zangu. Tutaonana siku nyingine.
Unajua? Ah, usijali, wewe ni kanisani.
Wa mkanisa? Sasa mimi ni wa wapi?
Ah, usijali bana.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Asifiwe sana.
Yeah. Habari ya kushinda.
Mzuri.
Yeah. Naona ulikuwa unatoka.
Yeah, nilikuwa natoka hivi mimi naelekea fasi fulani.
Ah, kwa bahati na tumekutana.
Yeah. Yeah, ndio tumekutanana kabisa, ulikuwa hautanikuta tena.
Yeah. Paske nilikuwa napita, nilikuwa nakwenda kwa marafiki zangu huko kwa sababu nina vitu ambavyo tulikuwa naenda kuongeongea.
Okay.
Basi nikakutanana na mkuu wa vijana, ndo akanambia kama anahitaji kuonana na mimi. Sasa nikasema basi acha bila kuonana na wewe, kuna kitu ambacho nataka kwenda kufanya, tutaonana baadaye. Sasa ndio niko napita kidogo nikasema kuna neno moja nilikuwa nataka nizungumze na mchungaji, acha basi nipite kidogo. Ndio nikawa nikipita. Na
Ah, sasa hapa nimechelewa lakini basi acha nikusikilize kidogo basi.
asante.
Okay.
Unajua mchungaji, ni mara kwa mara Kanisani haupatikani. Kwa sababu hiyo ni lalamiko ambayo nimelisikia katika waimbaji wananiambia na Wakristo wenyewe wananiambia, mbona ikifika wakati wa maombi mchungaji hapatikani, ni kwa nini? Mimi nawaambia kama vile na mzee wa kanisa, nawaambia kama hamna tatizo, lakini nitaongea naye, nitamtafuta tuongee naye na atanipatia sababu kwa sababu hakuja kanisani.
Mzee wa kanisa. Okay. Okay.
Na ndio maana mimi nimepita tu hapa kwa sababu niko kubahatisha. Yeah. Ila shida ni nini?
Okay. Okay. Ndio hivyo, inaomba unaelewa maneno haya. Mimi ni mchungaji na si lazima wewe uniambie cha kufanya, kwa maana mimi ndio nimekufanya jinsi ulivyo. Mimi ndio nimekupaka mafuta. Mimi ndio nimekutoa kule kwenye ulikuwa, nimekuleta katika kanisa la Mungu. Sasa wewe unaanza nifundisha maneno ya Mungu namna gani? Hawezi nifundisha chochote.
Inatokana na heshima. Kwa sababu ukiwa una heshima na watu watakuheshimu. Kwa sababu kusema malalamiko hayo yakuje, kwa sababu nimeshapata malalamiko mengi sana. Kama mtumishi wa Mungu, mmoja unaniuliza, iweje mnaongozwa na mtumishi ambaye bado aishi na mke wake? Ni mtumishi gani anaweza kugombana na mke wake na akachana na mke wake na akaanzia kufuata vitu vingine vingine visiyoeleweka? Mmoja wanaanza kusema kama wewe wanaweza kuona na watoto wadogo wadogo ambao wako walepo yako, ambao miaka yako na miaka wale watoto hamko sawa sawa.
Sikiliza nikwambie.
Hiyo ni kutuaibisha sisi wafanyakazi wa Mungu.
Okay.
Sasa kama ni kutuaibisha, ni heri unafanya kile ambacho Mungu alikuitia. Inabidi mtumishi kwanza, cha kwanza anabidi akuwe na mtu ambaye wanasaidizana, msaidizi wake. Lakini wewe ukiweza kuwa hivyo bila kuwa na msaidizi wako itakuwaje?
Sikia sasa nikwambie. Mimi naona unafika mbali sasa. Unafika mbali.
Hey.
Yaani unaweza niambia juu ya mke wangu. Huyo ni shetani mzima huyo. Huyo anajua kwa nini tumeachana naye. Wala sikia nikwambie, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho kuniambia kwa ajili ya ule mwanamke. Unanisikia mimi? Huyo mwanamke hajui kwa nini tumeachana naye. Sasa wewe unaanza nileta maneno, oh sijui wanasema nini? Hakuna mtu yote ambaye ana hiyo nani yote ya kuingia kwenye maisha yangu. Maisha yangu ni maisha yangu. Mimi namtumikia Mungu wangu kwa maana mimi nasema, unajua Biblia inasema nini? Inasema kama ukiwa na macho mbili, ukiona moja ambaye inaweza acha usiingie mbinguni, uiondoe itupe. Kwa maana ni heri kuingia na jicho moja mbinguni kuliko kuingia na macho mbili katika jehanamu. Sasa kwa hiyo huyo mwanamke huyo kama nimeachana naye ni kwa ajili ya hiyo. Niliona kama mwanamke hata niweke jehanamu. Sasa kwa hiyo msifuatilie mambo yangu. Fuatilie mambo yangu.
Geoffrey, nimekusikia na nimekuelewa, ila tu umeshaelewa malalamiko ambayo watu wanalalamika kwa ajili yako, na mimi nashukuru sana na majibu nayanipa, nimeshukuru sana, lakini sikutegemea kama wewe mtumishi wa Mungu unaweza kusema maneno kama haya.
Msifuatilie mambo yangu. Unaelewa? Sasa kwa hiyo
Ila nashukuru, nasema asante sana, tutazidi.
okay. Haya sasa.
Asante,
Okay, sasa hivyo mimi naelewa na hiyo ya mara mwisho kuniambia maneno haya.
asante, asante.
Haya.